Jipangeni Wanamsomera wote, wake kwa waume, kwa ajili ya kuweza kufanya kazi ya unenepeshaji wa mifugo yetu. Nataka muwe matajiri nyie, na mnaweza. Vipande vya ardhi mnavyo, eka 5 ni kubwa sana. Wote mna vipande vya ardhi mliokuja hapa, na mna majumba mmepewa na serikali, kweli si kweli? Na mna ekari 5, kweli si kweli? Kwa hivyo ninyi mna mahala pa kuanzia.
Mbele yenu hapa ni shamba darasa, ni miongoni mwa mashamba darasa manne yaliyoko katika kijiji cha Msomera yenye ukubwa wa ekari 10 kila shamba darasa. Shamba hili lipo katika kitongoji cha Olmot. Hapa tumepanda mbegu kilo 55 na kwa ujumla wake kwenye mashamba yote tumevuna mbegu jumla ya kilo 250. Wananchi wamejifunza namna ya kuandaa shamba hadi kupanda, hadi kufikia hatua hii nyasi zimeshavunwa na sasa nyasi zimechipua. Kwa hiyo kwa kifupi, wananchi wa Msomera wamejifunza kwa kadri namna ya kustawisha malisho jamii hii ya nyasi aina ya Chloris gayana kwa jina la kitaalamu au jina la kawaida inaitwa Rhodes grass. Kwa hiyo ni nyasi nzuri zinazofaa kwa mifugo.
Ni miongoni mwa watu waliohamishwa na serikali kutoka hifadhi ya Ngorongoro. Na hapa nilipo sasa hivi ni mwenyekiti nyanda za malisho Msomera. Nyumangu ni shamba darasa ambayo serikali imeweka jitihada kuhakikisha kwamba mifugo inakuwa na hali nzuri na kupata malisho ya kutosha, na pia upandaji wa mashamba darasa katika eneo hili. Wananchi wameshiriki katika zoezi hili la shamba darasa kwa kujifunza namna ya kupanda nyasi na pia namna ya kutunza na pia namna ya kuvuna. Na kuna wengine wameshapanda kwenye mashamba binafsi kwa sababu wameshapata elimu hiyo. Tunashukuru Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa ajili ya kuanzisha shamba darasa hizo. Tunaomba pia waongeze mashamba mengine ili wananchi wajifunze kwa wingi. Katika shughuli hii ya kujifunza namna ya kupanda nyasi pamoja na uvunaji wake, wananchi zaidi ya 250 wameshiriki, na pia tuna vikundi vinne kwa kila shamba ambao ndio wasimamizi katika mashamba hayo. Sisi kama kamati ya nyanda za malisho ndio wasimamizi.